Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo walikuwa wamekwenda uwanja wa ndege kuwapokea akina Amiri pamoja na mkewe Preti, huku nyuma alibakia Nuru. Wakati huo Nuru aliposikia kwamba watu wamekwenda uwanja wa ndege, ndipo naye akawa anatumia huo muda kumfukuza Wetu. Nuru akabadilika kabisa na kuwa na chuki isiyokuwa na mfano, ndipo akamfuata Wetu. Bila shaka ushapanga kile kilicho chako, sasa ondoka kabla shangazi yangu na mjomba hawajafika hapa na kukukuta, maana watakufukuza kama mbwa. Wazazi wa Junior ukiwaona huna hata hadhi ya kuweza kuwasogelea, ondoka. Sasa usiku nitakwenda wapi? Siwezi kwenda mbali na Junior. Nina hamu na shauku ya kuweza kuona wazazi waliomzaa mwanaume ninayempenda sana. Nuru kusikia vile ndo alipata hasira, akamzaba vibao Awetu na kumsukuma. Sasa sehemu ile aliyokuwa amemsukuma kulikuwa ni karibu na ngazi za kushuka chini eneo la sebuleni. Awetu alianguka akagonga zile ngazi na ndipo akaserereka mpaka kule chini akatulia kabisa. Wafanyakazi walijikuta wakiwa wanashtuka, mtu alikuwa amefika chini na kutulia tuli. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 6, tutapata kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Mamu Mahud, director ni kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye nakusimulia mkasa wa kusisimua kweli kweli. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012, Android application SMX App. Huko unapata simulizi bila kusubiri, yani msimu wa pili wote unapatikana huko right now, yani sasa hivi. Tuende pamoja kujua nini kilijili msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli. Wafanyakazi katika nyumba hiyo eneo la ndani walikuwa ni watatu, hivyo wote wakasaidiana na kumbeba Wetu kumlaza kwenye kochi. Wafanyakazi katika nyumba hiyo eneo la ndani walikuwa watatu, hivyo wote wakawa wamesaidiana na kumbeba Wetu kumlaza kwenye kochi. Waligundua kwamba bado ana hema, ni kama alikuwa amepoteza fahamu tu. Walianza kumpepea huku akiwa anamwagia maji pamoja na kumpiga katika nyayo za miguu yake, lakini haikusaidia. Wakati wa binti Nuru alikuwa amekimbia mpaka chumbani kwake akajifungia. Uwe nimeua au nimeua jamani, uwe nimefanya nini mimi? Sielewi, sielewi mimi jamani, sielewi. Binti alikuwa anatetemeka huku akiwa anatazama mikono yake ambayo ameitumia kumsukuma Wetu. Ilifika saa 6:30 usiku ndipo ndege kubwa ilitua jijini Dar es Salaam kutoka Marekani. Waliteremka watu waliokuwamo wazungu wa Afrika, lakini ndani yake walishuka watu wawili wakiwa wameshikana mikono. Alikuwa ni nyota wa mpira kwa miaka takriban 10 iliyopita, Amili Gombwe, akiwa na mke wake Preti. Mwanamama ambaye hakuisha kuwa na mvuto kama msichana. Preti alipokanyaga ardhi ya Tanzania alihisi mwili wote unasisimuka. Mume wangu, nashindwa kujizuia fulani niliyokuwa nayo. Mwili unanisisimka, ni wazi kabisa mwanangu wa pekee yuko hapa. Hata mimi najihisi kabisa kuna tofauti. Twende tukamwone kipenzi cha roho yetu. Waliongozana wawili hao na ndipo kweli wakawa wamefika mpaka eneo la nje ambapo walikuwepo familia yao. Dr. Samila alikuwa ni wa kwanza kumuona kaka pamoja na wifi yake. Alimshika mkono Junior na kumuonesha wazazi wake wale na kuwafuata sasa kuwalaki kwa furaha kweli kweli. Hakuna ambaye chozi la furaha halikumtoka. Preti alimshika mwanae usoni, mashavuni. Alikuwa akimbusu kila sehemu. Walipokezana na mumewe akamkumbatia mtoto wao, kila mmoja alikuwa na shauku kweli. Hakika ilikuwa ni furaha ambayo hakuna kati yao aliwahi hata kuidhania. Junior wangu, mwanangu mzuri mwenyewe. Niseme nini kwa Mungu litakalo kuwa zaidi ya neno shukrani? Nimefurahi na jinsi kwamba nimebarikiwa kukupata mwanangu. Dua niliyoomba kwa miaka mingi sasa hivi imejibiwa, my Junior. Aliongea huku machozi ya furaha yakimtoka mwanamama Preti. Junior naye akamfuta machozi na kumuita mama yangu mzazi. Mama yangu, siamini kukuona mama yangu. Yes, mimi ndo mama yako na huyu hapa ni baba yako. Furaha ikazidi pale huku wengine wakiwa wako pembeni wakitazama. Asa walikuwepo wale wanawake wawili, Jasmine na Joina. Tukumbuke hao wawili ni watoto wa Mheshimiwa Gombo, lakini wamezaliwa na mwanamama Bisara ambaye ndiye mama yake na Alfred. Walikuwa pembeni wakiangalia, ndipo Jasmine akamwambia mdogo wake, furaha yao inazidi, wamekamilika sana, lakini sisi sasa mama yetu kauliwa kwa sababu yao, bado kaka yetu hatujui hata alipo. Sasa wamempata mtoto wao wa kwanza, angalia na furaha. Watapata kurithishana wao kwa wao tu. Joina alimtizama dada yake na kumjibu, dada, mbona dada Samila ndiye ambaye aliendelea kutusomesha mpaka sasa hivi tuna maisha mazuri. Bado kaka Amili akatupatia pesa za urithi wa baba, kila mtu milioni 50. Tukajiweka sawa, haya tupewe nini kingine tena? Joina mdogo wangu, fungua macho uone hawa ni wabinafsi sana. Kwa hiyo mama yetu kuuliwa haikuumi, si ndio? Inaniuma, lakini hawa sio chanzo, ni kwa sababu alimuua baba au? Jasmine akanyamaza, maana aliona kama vile mdogo wake Hawi upande wake, lakini bado tunapata kumjua Jasmine kwamba sio mzuri sana, ana jambo lake. Preti alikutana sasa na Samila, ndipo wao walikumbatiana. Nashindwa kuzuia hasira zangu dhidi ya Mwase wifi, naenda kumchinja eti. Hapana wifi, tuliza hasira. Hata yeye pia alikuwa na hofu juu yako. Asubuhi ya leo kaondoka akasema kwamba anarudi kule alikokuwa mwanzo, anaogopa kukutana na nyie. Lakini wifi samee, kwa sasa hivi hana nafasi hayo. Kubwa utakana kuzungumza naye, tunaomba hekima iwatawale kwa kuwa mwanetu tumempata mzima wa afya. Sabila akamkumbatia tena wifi yake huyo na wote sawa kaanza safari kurudi nyumbani. Walifika na kupokelewa na wafanyakazi wawili, ndipo akawa ameingia mpaka ndani. Mfanyakazi mmoja ndipo akawa amemsogelea Dr. Samira na kumpa taarifa, mama yule msichana Awetu ameanguka kwenye ngazi, hajaamka. Awetu amekuwaje jamani? Nipeleke alipo. Samira haraka akawa amewahi katika chumba hicho, kwani walikuta sasa wamempeleka Awetu chumbani. Hata Junior naye alikuwa amekaa na baba yake, alipokuwa amesikia hilo ikabidi naye pia ainuke kwenda kujua Awetu amepatwa na nini. Kufika alikuta shangazi yake ambaye ni Dr. Samila akiwa anampatia huduma ya kwanza Awetu. Junior naye akabaki anawauliza tu dada wa kazi imekuwaje, ndipo akaambiwa wao walijua kwamba ameanguka tu. Wakati huo ndipo Nuru naye akawa ameshuka mpaka sitting room kuwasalimia wageni ambao walikuwa ni shangazi na mjomba wake. Walifurahi kumuona binti huyo. Sasa Amili alikuwa amezoea sana kumtania mpo wake huyo Nuru, ndipo akamwambia, bila shaka umeona binamu yako aise, ukoo uende mbali eh? Nuru akafurahi japo mjomba wake huyo alikuwa akimuongelea kwa mautani tu, lakini ni kama vile alikuwa amegusa ipasavyo moyo wa Nuru. Basi usiku ule baada ya mazungumzo watu waliagana kwa ajili ya kwenda kulala. Junior yeye alikuwa katika chumba alichokuwa amelala, Awetu akiwa anamtizama tu akitamani amke. Punde alifika babake Mr. Amir. Oh, ndo mgonjwa huyo ambaye tuliambiwa ni dada wa kazi hapa au? Hapana baba. Mimi nimetoka naye kijijini ni Junior akawa anaona aibu kuzungumza mbele ya baba yake, ndipo Mr. Amir akaelewa. Okay, ni mkuu wangu si ndio? Sawa sawa. Akiamka utamleta tumsalimie kesho. Mr. Amili hakuwa na maneno mengi wala hata kuonesha kuweka kikwazo, hata Junior akashangaa sana. Baba, kumbe ana tatizo kabisa. Awetu, amka mpenzi. Usikie baba amesema kwamba ukiamka nikupeleke. Alifurahi sana sana Junior. Wakati huo Dr. Samira alikuwa chumbani na Plate, ndipo naye akamweleza kwamba Junior amekuja na mchumba wake kutoka kijijini. Oh my God, Junior wangu. Ana miaka 21, mbona mapema sana? Nahitaji atengeneze maisha kwanza. Na si ndio tulikuwa tunataka nyie mkija hapa mtaamua iweje, ila ndio hivyo tena. Si unajua tena mambo ya kijijini huko. Muda ulienda ndipo baadhi ya watu wakawa wameenda kulala, lakini Amiri, Plate sambamba na Pasco na Samila walikutana wote chumbani ikiwa ni saa 9 usiku kuzungumza. Samila alieleza kesi ambayo ilikuwepo mbele yao juu ya Pasco. Wote wakashangaa, ndipo Plate akamuuliza kaka yake, una hakika ni kweli hilo halijatokea? Ukweli Plate, sijui chochote kile. Msichana alikuwa anakuja ofisini kuomba msaada, nikaona nimlete nyumbani, sijui hata imekuwaje, imeonekanika kwamba nimemfanyia ubakaji. Yaani da, ondoa wasiwasi kaka, nimerudi. Juzi mazungumzo na wenzangu mahakimu, naambiwa nasubiriwa tu kwa hamu sana. Nitaripoti kwa ajili ya hii kesi ikifika mahakamani tunayo. Tutajua tu. Unajua watu wengi wakiona familia za kitajiri wanataka kujiweka. Walikubaliana pale, wakawa wamejikuta wakiwa wanakesha hata kulala hawakulala. Asa asubuhi ndipo watu waliamka akiwa hajambo na kumkuta Junior. Mpenzi, mpenzi awe tupo mzima, ndio wewe je? Pole sana kwa kuanguka jana mpenzi wangu. Kwa nini ilikuwa ilikuwaje? Awetu akashangaa maana alikumbuka kwamba alikuwa amesukuma na Nuru. Awetu akaanza kulia, ndipo kama amemwambia Junior, sina hatia yote Junior, napitia kwa sababu ya kukupenda wewe. Kwa nini nasema hivyo Awetu? Kwani shida nini? Sikuanguka, nimesukumwa, sitaki katika nyumba hii na siwezi kabisa kukuacha wewe. Umesukumwa na nani? Awetu alilia, ndipo kabla hajasema mara mlango ulifunguliwa chumbani humo na kuna mtu aliingia. Wote waliangalia, alikuwa si mwingine ni Dr. Samila akiwa na bibi Plate pamoja na Nuru. Awetu akashtuka haraka sana na kufuta machozi. Vipi, unajisikiaje Awetu? Alafu mbona kama vitu unalia kwa nini? Akauliza Dr. Samila, ndipo Awetu akatikisa kichwa. Hapana shangazi, ni maumivu tu ya kichwa. Shikamoni wote. Maraba, haya ilikuwaje jana mpaka ukaanguka? Niteleza tu shangazi, bahati mbaya. Sawa, pole. Nitakuachia dawa kwa ajili ya maumivu na utazitumia sawa? Sawa, asante sana shangazi. Plate naye akamsogelea Awetu maana alishapata dondoo kwamba ndiye mpenzi wa Junior aliyekuwa amekuja naye. Ujambo mrembo, pole sana. Asante sana mama. Shikamoo mamangu. Nimekujua nilikuona kwenye simu ya Junior. Marahaba, yani mimi ndiye mamake mzazi wa Junior. Pole, ukikaa sawa tutapata kuzungumza vizuri, kwa sasa pumzika. Junior, jiandae leo natoka na wewe. Sawa mama. Kisha Plate na wenzake walitoka zao. Wakabaki sasa Awetu na Junior. Junior, mamako ni mzuri sana. Kwa Kumbe umefuata rangi ya mamako, hakika ni mzuri. Ya, ni kweli ndiye mama yetu huyo. Basi wacha nikajiandae hapa nitoke naye, utakuwa sawa sawa. Sawa Junior. Wakati huo sasa Pleti alikuwa amefika mpaka eneo la mezani kupata chai huko, alikuwepo pia Amiri na Mr. Pasco. Sielewi msichana kwa nini asirudi kwao kwa sasa hivi. Nahitaji Junior akae sawa. Nina mipango mingi sana na mwanangu, nadhani akirudi kwao kwanza na Junior atamfuata muda ukifika. Alizungumza Pleti mama Junior, wazo ambalo wengi waliliunga mkono. Mr. Amiri yeye hakuonesha kukubali hilo, lakini pia hakuchangia chochote kile. Junior alikuwa naye akielekea chumbani kwake kujiweka sawa. Asa kufika na shangaa kumkuta Nuru akiwa amekaa kitandani. Nuru, unafanya nini hapa? Vipi kama wazazi wakikukuta huku? Ni mimi na wewe Junior, mapenzi yetu yako pale pale, nakupenda sana na sipo tayari kukuacha. Unaongea nini Nuru? Kwa huu ndugu wetu nadhani kwamba tunaweza kufanya nini? Badala tushukuru kwamba tumejijua hili mapema, eti ndo kwanza unakataa kwa nini? Binafsi nitakuheshimu kama dadangu Nuru. Yule ya wetu ndiye mchumba wangu. Nampenda sana, naomba tuheshimiane. Nuru akamsogelea Junior na kumbusu. Haitakaa itokee hiyo Junior. Wewe ni wangu. Kisha binti akatoka zake nje. Junior sasa kabaki akiwa anawaza kwamba yatakuwa ni maisha aina gani yale. Binamu yake Nuru amegoma kabisa au kuachana. Natakiwa kuwa na msimamo na nitamtishia kwamba akikataa basi nitawaambia wazazi, nadhani kwamba ataelewa. Alijisemea Junior, basi akaamua kujiandaa zake kama mama yake alivyokuwa ametaka. Wakati huo Nuru naye alirudi chumbani kwake, lakini alikuwa na mawazo kichwani. Hapa ili jana ile kwanza lazima tu huyo Awetu atoke hapa ndani. Nitakuwa najua namna ya kuweza kumtoa Awetu hapa ndani. Subiri, nitajua tu. Naye alijisemea Nuru, yeye bado alichokuwa anataka ni kuwa pamoja tu na Junior licha ya kwamba alikuwa ni ndugu. Familia walipata chai, ndipo baada ya hapo kila mmoja alikuwa na safari yake siku hiyo. Mr. Miller na mkewe walikuwa wamepewa funguo za gari ambazo wangezihitaji kutumia kwa siku hiyo. Walipanda gari moja kama familia. Mr. Miller alimpeleka kwanza mkewe Pleti alikokuwa anataka kwenda. Junior, nilikuwa nataka nibakie naye hapa niwatambulishe watu. No. Kwa baada ya leo acha basi niende naye semwe. Ah, haya bwana, utakuja kunichukua basi. Nadhani chakula cha mchana tutakuwa tuko pamoja, nitakufuata. Okay, sawa. Pleti akashuka zake na kuacha Amili na kijana wake Junior wakiendelea na safari zao. Pleti alipokelewa kwa heshima zote na wafanyakazi wa mahakamani pale. Paliwekwa kama mkutano wa dharura pale kwa ajili ya kumkaribisha Pleti. Siku ile ndipo jalada la kesi kumhusu Pasco likawa alikabidhiwa bibi ya Pleti kama kazi yake ya kwanza kabisa baada ya kurudi nchini. Alikuwa akifanya kazi nje ya nchi na sasa amerudi nchini kwa heshima. Alipewa kesi mbalimbali ikiwemo ile ya kakake ambaye ni Pasco. Pia alikutana na mpelelezi wa kesi ile ambaye alipewa jukumu la kupeleleza kesi kabla kesi haijafikishwa mahakamani. Kiukweli hakimu, hii kesi imejieleza, vielelezo vimejitosheleza kabisa. Kipo cheti cha kuzaliwa kuonesha kwamba binti yule alikuwa ni mdogo. Pia kuna ushahidi wa daktari kuonesha kweli binti alikuwa amefanya kitendo kile. Nadhani inatakiwa ifike mahakamani tu. Pleti alitazama kweli kwa vielelezo vilivyopo pale, aliona kweli kaka yake naye ana hatia. Upande wa washtaki wanakuja hapa? Ndio, walileta hivi vielelezo tulivyokuwa tumevitaka, basi tukawaambia kwamba wasubirie tarehe ya kesi kwenda mahakamani. Sawa, vizuri sana. Pleti alipokea jalada la kesi na kuendelea kusoma akiwa peke yake. Kulikuwa na namba ya simu ya mama wa binti yule, pia mpaka namba za daktari ambaye alikuwa amefanya vipimo kuhakiki kweli Sara Alfred alikuwa amefanyia ubakaji. Vipi kama sintogundua chochote kile cha tofauti? Kaka atakwenda jela. Natakiwa kuwa makini sana. Itabidi nionane na washtaki. Hapana. Vipi kama wakisema kwamba nataka kuwapatia rushwa? No, ngoja kwanza niwasiliane na daktari aliyekuwa amefanya huu uchunguzi. Nitajua tu kama hakimu natakiwa kuweza kujiridhisha. Basi kweli mchana alipofika Mr. Amili alimfuata mkewe pamoja na kijana wao akawa amekwenda kupata chakula cha mchana. Wakiwa huko ndipo Pleti akamwambia kijana wake, mwanangu, wazee wako tuna malengo na wewe. Tunahitaji ukasome chuo. Sikufunga ndoa kwa sasa hivi, kwa hiyo huyo mwanamke uliokuwa umekuja naye anatakiwa kurudi kwao akakusubiri huko, ukishamaliza utamfuata. Junior aliinamisha kichwa chake chini na kujaribu kuzungumza. Wazi wangu, yule msichana kwao hawezi kurudi. Alitaka kufungisha ndoa na mwanaume ambaye hamtaki. Nilimtorosha, naomba wazazi wangu wabakie. Ni hodari hata kwa kazi atafanya tu pale pale nyumbani huku akinisubiri, naamini kabisa atakubali. Lakini hiyo ni kesi Junior. Huwezi kujua wazazi wake wanamtafuta kwa kiasi gani. Ipo siku atarudi mama, lakini sio kwa mazingira haya. Kumheshimisha kwake ni kumuoa na nitarudi naye kwao akiwa kama mke wangu. Anyway, atabaki pale nyumbani, lakini kubwa uzingatie masomo kwanza.
Tunahitaji kukuanzishia biashara, hivyo wakati inaendelea kukua sisi tutakuwa tunasimamia huku unaendelea masomo, sawa? Junior alikubali na wazazi wake kumkubalia wetu aendelee kubaki pale nyumbani, ndo alifurahi kweli kweli. Baada ya siku mbili Mr. Amili alianza jitihada za kumtafutia chuo kijana wake na kumkamilishia mipango yote. Uzuri hata wakati akisoma Junior jina alilokuwa anatumia lilikuwa ni la babake, licha kuwa jina lake yeye ndilo ambalo lilikuwa limebadilishwa, lakini la babake likabakia. Baada ya mipango kukamilishwa, Junior alikuwa ameanza masomo na wetu alibakia nyumbani akimsubiri Junior mpaka atakapomaliza masomo yake. Wiki mbili baadaye hatimaye siku ya kesi ilifika, ndipo Alfred na mkewe siku hiyo aliamka wakiwa na furaha sana. Haya, leo tunauaga umaskini. Faini atakayotoa Pasco itatajirisha sana. Atwende sisi tutabakia tu kwenye gari, na baada ya kumkutana ndipo Pasco atatuona, lakini wakati huo ameshachelewa sana. Ndio hivyo mke wangu. Alafu daktari anatakiwa kuwepo mahakamani leo, lakini tokea jana namtafuta wala simpate. Labda mtandao tu, madamu alikuwa ametupa ushirikiano hata kuandaa ripoti ya uongo na tumemtangazia dau nono, lazima atakuja tu, ondoa wasiwasi. Basi alijiandaa kuondoka zao pamoja na binti yao. Wakati huo Mr. Tanasi alikuwa hajui chochote kile kinachoendelea kwa dada na shemeji yake huyo. Upande wa Mr. Pasco alifika mahakamani akiwa na mkewe. Na tetemeka sana mke wangu, naogopa sana. Usijali, naamini Wifi Plate ameshafanya kitu. Kwani hata hivyo amehangaika sana siku mbili hizi, alikuwa hatulii, naamini kwamba hakuna kibaya kitakachotokea. Na iwe hivyo mke wangu. Dr. Samila alimwekea mumewe hali ya kujiamini sio kawaida. Sasa Mr. Amiri na alikuwa akifika mahakamani hapo kwa kuchelewa kidogo, alikuta watu wengi wakiwa wameshaingia ndani ya mahakama. Lakini wakati anatafuta parking ya gari ndipo mara akamwona Alfred na Anima wakiwa na wao kwenye gari wamekaa nje ya mahakama pale. Amina akashangaa, ndipo kwanza akapandisha vioo vya gari ili wasije wakamuona na wao. Alipomaliza akajaribu kumpigia simu Pleti. Hello, nini kinaendelea huko? Bado kuna kesi zinasikilizwa, baada ya muda zikiisha ndipo nitaingia kusoma za kwangu. Huu ni mpango Pleti, amini usiamini, nipo nje hapa ya mahakama nimemwona Alfred na Anima. Wapo hapa hapa, wewe unahisi kwamba nini mpaka hapo? Oh, hata mimi nilikuwa nahisi huu ni mpango, lakini sikujua ni nani ambaye anautengeneza. Niliwasiliana na daktari aliyekuwa amefanya vipimo, nilimbana sana, akasema ukweli kwamba amefanya hiyo ni mipango tu. Sasa napata picha cheti cha kuzaliwa kinasema kwamba anaitwa Sarah Alfred, ana miaka 16. Na sasa tunajua ukweli kwamba huyu Sarah Alfred ana miaka 20. Sawa, mimi sishuki kwenye gari, ngoja tuone. Sawa, kwa makini. Preta alishukuru Mungu sana, alikuwa amepata uhakika zaidi kwa jinsi alivyokuwa akiomba. Baada ya saa moja ndipo Preta akapanda mahakamani kwa ajili ya kesi. Alisoma kesi mbili na ya tatu ilifuata kakake Pasco. Mahakama imefuatilia kwa kina kesi ya msichana Sarah Alfred aliyeshtaka amefanyiwa ubakaji na bwana Pasco Ahmed. Mahakama kwa kushirikiana na jeshi la polisi limejiridhisha kwamba taarifa zilizotolewa upande wa washtaki ni za uongo, kuanzia umri wa msichana, ripoti ya daktari. Kwa hiyo mahakama inatupilia mbali kesi na kuwaweka chini ya ulinzi upande wa washtaki kwa kosa la kutaka kudanganya serikali. Watu walishangaa hata binti Sara, ndipo haraka sana kabla hajakamatwa alitumtumia SMS babake kumweleza kilichotokea. Baada ya pale sasa alifungwa pingu yeye na mama yule aliyekuwa ameshtaki. Alfred akachanganyikiwa baada ya kupata ujumbe ule wa binti yake. Alimueleza na mkewe na wote wakachanganyikiwa kweli kweli. Kwa nini imekuwa hivi? Lazima tumtoe mwanetu, haiwezekani. Animali angua kilio, ndipo ikabidi sasa washuke kwenye gari. Hakukuwa na jinsi kwenda kutafuta namna ya kumsaidia binti yao. Kesi imemgeukia. Sasa walipokuwa wamekaribia kuingia ndani ya mahakama ndipo walikutana uso kwa uso na Mr. Pasco, Dr. Samila, Jasmine na Joina, wote walikuwepo kusikiliza kesi. Pia walimuona Preta akiwa amevaa joho la mahakimu kama hakimu aliyetoka kusoma kesi. Hawakuamini macho yao. Hawakutegemea kama Preta angerudi na kusoma hukumu ile. Basi Preti na watu wake hawakuwa na cha kuzungumza nao, kwani walijua lazima tu watawafuata kwa kuwa wamemweka chini ya ulinzi mtoto wao. Waliamua kupita na kuacha kina Alfred wakiwa wamesimama wasijue nini cha kusema. Walipigwa na kitu kizito, hawakuamini. Hapo hapo akamwona mtoto wao akiwa anatolewa huku akiwa analia, "Baba nitoe, baba, baba, baba." Pamoja na mama yule waliokuwa wamemkodisha kama mlezi wa Sara akiwa naye analalamika, "Mmeniponza. Familia inanitegemea mimi, nitoe." Alfred Anima alibaki kimya wasijue nini cha kusema. Lakini wakati huo Jasmine alimwona kaka yake ambaye alikuwa akitamani kumuona. Basi baada ya wote kupanda katika magari yao na kuondoka, Jasmine alibaki akiwa anamfuata kaka yake Alfred.
Bana Kivumbi leo. Kumbuka Jasmine timu mbaya. Alfred bado alikuwa katika hali ya sintofahamu, ndipo akawa ameshtukia mtu akiwa anamkumbatia na kumuita kaka. Alfred alimtizama na kugundua kwamba ni mdogo wake. Jasmine, ni wewe? Kakangu Alfred, siamini kabisa. Upo salama kaka? Habari za masiku jamani. Nashukuru sijambo kiafya kama mnavyoniona kaka yako. Sina hali, mambo yangu magumu sana kwa sababu ya Amiri na mdogo wake Samira. Nimeshangaa kuwaona wakati nilikuwa nimepata habari zao wakati nafika kwamba hawapo hapa nchini. Wamerudi wiki baada ya kumpata mtoto wao Junior. Alfred akashangaa, Junior ndo wamempata sasa? Kwani alikuwa wapi? Ni story ndefu kaka, wacha tumtoe kwanza Sara. Bila shaka ndiye mwanangu, nimeshaelewa. Utaweza mdogo wangu, maana Pleti ana kauli hapa. Tutaweza tu, atapata dhamana. Mume wangu ni polisi, atatusaidia tukisha twendeni nyumbani tukazungumze kwa kirefu zaidi. Alfred alishukuru akaona walau hata amepata pa kuponea. Sasa upande wa Junior alikuwa zake chuo, ameanza masomo yake. Alikuwa makini sana kwani wazazi wake walikuwa wamemueleza umuhimu wa yeye kukazana. Alitokea msichana mmoja alifahamika kwa jina la Mary. Mary alikuwa ameanza kuwa karibu na sana na Junior. Walikuwa wakikaa karibu darasani na hata eneo la nje alipendelea kukaa naye pamoja. Junior hakuwa na iana, alimpokea kama rafiki na kushirikiana naye katika masomo. Sasa siku hiyo walimaliza kipindi mapema, ndipo Mary akamwomba Junior watoke kwenda hata eneo la ufukweni huko. Junior alikubali, hivyo wakawa wametoka na kwenda kutembea eneo la ufukweni. Huko waliagiza vyakula wakala na kufurahi. Walitamani kufika mpaka baharini kuchezea maji, ikawa raha ya namna yake. Kitendo kile kilimfurahisha sana Junior kiasi kwamba alifika mahali alihisi kama yupo na wetu. Hisia zile ndizo ambazo zikamfanya azidi kuwa karibu na msichana yule Mary. Jasmine alifanikiwa kumtoa Sara na wote wakarudi nyumbani kwa Jasmine. Sijui niseme nini mdogo wangu, umejua kunisaidia kakako, nimerudi sina kitu mpaka nikawa naishi nyumbani kwa kakake na Anima. Ondoa wasiwasi wako sasa, kuanzia leo utaishi na mimi hapa kwangu kaka. Wewe pamoja na familia yako, kisha niambie tunafanya nini. Asante sana mdogo wangu, hakika nikikuangalia unafanana kabisa na mama yetu. Nahisi kama vile mama yuko mbele yangu. Mama aliyekuwa akinisikiliza kila ninachosema na kunisaidia. Basi kakangu, wala usijali, nipo mimi hapa dada yako. Kila kitu kitakuwa sawa. Vipi Joel, anaendeleaje? Yupo anafanya kazi benki, lakini usimwamini sana, namuona kabisa hana uchungu na wewe. Amesahau kama mama yetu alikuwa ameuliwa na chanzo alikuwa ni kana plate. Kisha Damila tusomesha na kaka Amili akatupa vipesa vya uongo na kweli tu. Basi dada yako ndo amesha kuishika kabisa hapo hapo. Basi nakuelewa dadangu, wewe ndiye ambaye unanipenda kwa dhati. Kwanza tumtoe Sara katika hii kesi. Sawa, lakini mimi lengo langu haswa kaka, tuwape tukio litakalowaumiza. Tumoe Junior. Bana hapa alishaona kabisa dalili atalisishwa zile mali za baba yetu alizokuwa ametaka. Sisi wengine watoto wetu hawana thamani kabisa yani. Alfred alicheka kisha akawa amemshika mkono mdogo wake wa Yasmin. Na hakika unaweza, yani wewe ni balaa. Kweli wewe ni mwana mamangu kabisa hapo umesema. Haya, nani ambaye atafanya hiyo kazi? Hata mimi mwenyewe nitaifanya tu kaka. Kwanza tutawapunguza kasi ya wao kuweza kufuatilia hii kesi. Na pia mjukuu anayefuata kwa ukubwa ni binti yako Sara. Bila shaka atapewa haki yake. Kaka, umekuja muda mwafaka kabisa. Kaka mdogo wangu, na iwe hivyo. Wote sisi lengo letu liwe ni moja tu katika hili. Ila muwe wasiri sasa, asitokee mtu akajua kama mimi na wewe kaka tunazungumza na tuko pamoja. Mtaishi hapa sasa. Walikubaliana hivyo, ndivyo Jasmine kama amewapatia chumba cha kulala kaka na wifi yake pia kama amempatia chumba Sara. Kufika jioni siku hiyo, binti Nuru alikuwa amekwenda katika restaurant moja hivi. Kufika alimkuta mtu ambaye alikuwa na miadi naye. Mtu huyo alikuwa si mwingine bali ni bibi Mary. Walisalimiana kisha wakawa wameketi kimazungumzo. Aniambia wiki kutokea nikupe kazi, umeweza? Aisemi tena mtoto wa mjini, nashindwa kitu. Yaani umekuja sehemu sahihi kabisa. Hapa kwenyewe tumeachana muda sio mrefu hapo. Amerudi kwao na wewe ndio ukawa unataka tuonane. Ameelekea. Jamani, leo tumeenda beach selfie kama zote yani. Meli alimuonesha picha Nuru wakiwa kwa beach na Junior. Wow. Asa hizi za kwanza nitumia, alafu tupate na zingine muwe mnakaribiana kabisa yani. Nataka yule zombi wake yule kule nyumbani akiziona hizi picha asalimu amri kwamba Junior sio wake tena na aondoke. Hilo wala usijali Nuru, hii kazi imeisha, nipe tu siku mbili tu namaliza mchezo. Nuru alifurahi sana. Mpaka hapo sasa ndipo tunapata kujua kumbe binti Meli ambaye anasoma na Junior na kuwa karibu ni mpango wa bibia Nuru. Nuru alipojua chuo ambacho Junior alikuwa amejiunga, alitafuta msichana ambaye atamtumia kwa kazi ambayo alikuwa anataka. Alimpata huyo Mary, ndipo kama mshawishi na kumpa kazi Awe karibu na Junior, ahakikishe kwamba anamtega kimapenzi ili wapate picha za ushahidi. Picha hizo alikuwa anahitaji kuzitumia kumuonesha Wetu nia binti akasilike na kuondoka zake. Basi majira ya usiku familia yote ya nyumbani kwa Dr. Samila walikuwa kwa nyumbani. Pleti alitaka kujua kile ambacho kinachoendelea, ndipo akawaambia wenzake, nasikia Sara ametoka kwa dhamana. Sijui kwa nini amemtoa, ila mkuu pale nitakwenda kuzungumza naye kesho. Nataka lazima tu Alfred tumwadabishe kwa sababu bado hajajifunza. Ni sawa, lakini naomba ili lisiharibu furaha yetu. Tumeshamjua mbaya wetu na tunapambana naye, lakini wakati huo tuandae sherehe ya kushukuru kwamba tumekutana sisi pamoja na kijana wetu Junior. Aliongea hayo Dr. Samila, ndipo wazo hilo wote wakameliunga mkono. Ni kweli wifi, ujue kwamba nilikuwa nataka kufanya hayo, lakini nilipokuja swala la kaka ana kesi likawa limenichanganya sana. Usijali Pleti, Alfred anajisumbua tu. Tena kwa huo ubaya anaofanya ndo kabisa afadhali kama angekuwa mwema tu. Wote walijikuta akiwa na furaha kwa jambo lile. Basi upande wa binti ya Wetu alikuwa zake jikoni pamoja na mmoja kati ya wafanyakazi wa pale ndani ambaye huyo aliitwa Zuu. Walikuwa zao wakila tu huko jikoni, ndipo mara alifika Nuru. Na Zuu, angalia mchumba kaka Junior aliyempata huko chuo amependezana, eti leo wameenda beach, yani jamani. Nuru alikuwa akimuonesha Zuu zile picha, lakini mpaka Wetu pia aliziona. Oh, kumbe Junior akapata mrembo huko chuo aisee. Ah, na hasemi sijapenda. Umeona hata mimi pia aisee sijapenda, ila ni mrembo jamani ka. Nuru alicheka kwa kicheko cha dharau na kukonyezana na Zuu kisha akawa ameondoka. Awetu ulimwenda mbio. Binti alishindwa kumalizia kula chakula, aliamua kuinuka na kukimbilia nje. Aliumia sio kawaida. Alilia kupita kiasi. Alijiangalia mara mbili mbili akakumbuka na ile picha ya mwanamke aliyekuwa amemuona yupo na Junior Beach, jinsi alivyokuwa, hakika ilizidi kumpa maumivu na machozi yalizidi. Wakati huo Nuru alikuwa yuko juu gorofani. Alizima taa chumbani kwake na kumtizama Awetu kupitia dirishani. Na bado utalia sana aisee, hii ni trailer tu, full movie inakuja, ndo utaondoka kenge wewe, nibakia na Junior wangu. Alijisema binti huyo huku akicheka, na wakati huo Awetu alikuwa akilia sana. Basi siku iliyofuata asubuhi, Jasmine alifika nyumbani kwa Dr. Samila akitaka kujua kesi inaendeleaje juu ya Sara. Nimekuja hapa mapema ili ni wakute wote tuzungumze. Sara ni wakute tunamuonea tukimweka ndani. Mwenye makosa hapo ni kaka Alfred, tafadhali tusimhukumu Sara. Dr. Samila alicheka kwanza kisha akamtoa hofu Jasmine. Mdogo wangu, hilo ni kweli, tulikuwa tumefanya hivyo mwanzo ili kuweza kumjua aliyekuwa amemtuma Sara nani. Na hatimaye tumemjua ni Alfred. Sasa tunamtaka kumkamata ni Alfred, kisha Sara atakuwa huru. Alfred kwani wa kutafuta tu. Kwanza umri umeenda. Tuongee kama ndugu na sio vita. Ametukosea sana, lazima alipie hili. By the way, jiandae weekend kutakuwa na party ya kurudi kwa ndugu zetu na kijana wenu. Wow, I can't wait dada. Ni nzuri sana tena. Nilikuwa nataka kushangaa tukio lipite kimya kimya ese, ukoo huwa ngombe kweli. Walicheka wote, na kwa kuwa muda ulikuwa ni wa kwenda kazini, basi baada ya mazungumzo hayo Jasmine aliaga na kwenda zake kazini. Upande wa Wetu alikuwa zake jikoni anaandaa chai. Binti alikuwa amevimba macho shauli ya kulia. Mara akafika Junior na kumkumbatia. My love, umeamkaje? Nipo mzima, sijui ya Junior. Safi. Naenda chuo, tutachat nikiwa niko njiani sawa? Na useme nikuletee zawadi gani? Sawa. Junior akaondoka pasina kumuona Wetu usoni alivyo. Na Wetu hakumuuliza kitu, binti hakutaka kumkwaza asubuhi asubuhi. Junior aliona kwamba atafute siku ya kumuuliza, japo aliumia sana moyoni mwake, ila hekima ilimtawala. Asa alifuata Dr. Samila na wifi yake Pleti, na wao pia wakawa wameenda kazini. Lakini kabla hawajapanda kwenye gari ndipo Pleti akamwambia Dr. Samila, wifi, unajua jana wakati wa kuondoka huyu Jasmine alibakia. Nikaona sio mbaya, pengine alikuwa akimsalimia Alfred kaka yake. Aelewa asubuhi hii kimemleta nini kikubwa ambacho kashindwa kuvumilia hata jioni mpaka kwa namna hii. Hata Dr. Samila naye alikuwa amechekecha akili, akamuelewa Pleti. Wifi, sina shaka na wewe, ukimshuku mtu huenda ni kweli kabisa. Yes, huyu sio mtu mzuri. Huenda kaja ajue tuna mpango gani dhidi ya Sara, akamwambia kaka yake. Sasa subiri, nitajua ni cha kufanya. Alijibu Bi Pleti. Hakimu huyu naye mwenye akili za ziada aliweza kugundua jambo hilo. Maana bana. Basi bwana. Junior alifika chuo na kukimbiliwa na binti Mary. Junior, jamani, upo mzima wewe? Habari za tokea jana? Hakika kwangu ni nzuri tu. Sijui kwako wewe Mary. Nami pia salama. Nashukuru sana kwa ushirikiano kunipatia jana. Hakika nimefurahi sana na umenisaulisha machungu ambayo nilikuwa nayo. Machungu Mary, lakini hukuniambia kama ulikuwa na machungu yote yale.
Acha tu Junior, nashukuru kubwa tu kwa sasa hivi yameshaisha, nashukuru sana kwa hilo. Na wewe umechangia kwa kiasi kikubwa sana kunifanya mimi niwe sawa. Nimechangia? Kwa nini nasema hivi? Niliwahi kuwa na mpenzi wangu, tuliendana sana kwa kiasi fulani, lakini baadaye alikuja kuniacha ghafla tu. Niliumia sana na mpaka nikawa nimechukia wanaume na mawazo yamekuja kuendelea na masomo yalianzia hapo. Aisee, pole sana Meli. Hakika yalikuwa ni mapito na yamepita tu. Utasahau kabisa na utapata mwingine. Ni kweli. Vipi na Junior, upo kwenye mahusiano yao? Ndio, nipo na mchumba wangu na baada ya mimi kumaliza masomo yangu tutafunga ndoa. Ananisubiria. Hongera sana. Bila shaka mnapendana sana na nawatakia mfanikiwe. Sisi wengine tulishaachwa na sijui kama tutapata wengine wa kutupenda. Lakini tuachane na hayo Junior, twende darasani. Junior kwenda kama mguzana na msichana yule akaelekea darasani. Pleta alifika mpaka kazini na ndipo kama anaona na Mr. Gerard. Huyo alikuwa ni mume wa bibi ya Jasmine. Nimeambiwa wewe ndiye ambaye ulikuwa umempatia dhamana Sara na kufuta kesi kwa sababu zipi hali ya kuwa yeye ni mtuhumiwa. Kiukweli Daplet, tukianzia na swala la kiundugu ni sababu kubwa yeye kumkingia kifua Mr. Pasco. Kwa hiyo hata mimi Jasmine ni mke wangu na yule ni mtoto wa kaka yake. Ilikuwa lazima tumsaidie tu yaishe kwa namna kama hiyo. Sawa, lakini sikuwa na nia kuweza kumshtaki yule mtoto. Mimi lengo langu lilikuwa ni wazazi wake, maana najua ndio walikuwa wamemtuma. Ni kweli, lakini tulikuwa tumepata kuzungumza nao, wakasema kwamba ni kweli Pasco alikuwa amemlaghai Sara na akatembea naye. Baada ya wazazi wa Sara kujua mtu huyo alikuwa amemfanyia ubakaji binti yao ni Pasco, ndipo wakawa wamefungua kesi. Lengo kubwa ni kwamba apate manufaa. Sekretari wa ofisi ya Mr. Pasco nasikia alikuwa amemuona hiyo siku Sara akiingia ofisini na alitoka akiwa anakimbia huko akiwa anavuja damu. Sasa hakuna mwenye weka zaidi, huenda ni kweli Pasco alikuwa amefanya hilo tukio na ndio maana na wao pia wakafanya udanganyifu kwa manufaa yao. Preti akatafakari kwa kina, mwisho wa siku akakubali, maana ni kweli hana ushahidi kama kaka yake hajatembea na Sara. Alihofia kwamba isije ikawa kweli wa sekretari akaleta ushahidi kesi ya ubakaji ikamleta na kaka yake. Preti alikubali yaishe, lakini moyoni mwake hakuhitaji tena ukaribu kati yake na kina Fred. Sawa, hili la kwanza limepita. Nenda kamwambia Fred na huyo mkewe. Hili la kwanza limepita na wapa onyo. Wasije kurudi kufanya uovu aina yote ile, sintoangalia mara mbili mbili safari hii. Alafu wasisitize wakae mbali na familia yetu kwa sasa hivi, wafanye mambo yao na sio kuanza kutufuatilia kwa namna yote ile. Sasa hakika nimekuelewa katika hilo na nashukuru sana kwa kuwa umekuwa muelewa na pia tuyamalize kama ndugu. Mr. Gerard akaondoka zake kwenda katika kitengo chake. Pleta akabaki kwa anawaza mambo mengi sana kichwani mwake. Bado hakuwa na imani kabisa juu ya watu wale. Siku kadhaa zikapita ndipo familia ya Dr. Samila wakishirikiana na Mr. na Mrs. Amili waliandaa sherehe kwa ajili ya kumpata mtoto wao Junior. Pia sherehe hiyo ilikuwa ni maalum kwa marafiki mbalimbali ambao hawakufahamu kama Mr. Amili amerudi, hivyo walipata mwaliko wa kuja kuonana nao. Junior na babake pamoja na Mr. Pasco walikuwa wametafuta designer wao wa kuandalia suti nzuri za kisasa. Halikadhalika Plate, Dr. Samila na Nuru na wao pia wakawa wametafuta designer wa kuandalia mavazi mazuri sana ya kuvaa akapendeza. Awetu pamoja na wasichana wa kazi pale ndani pia walikuwa wamepatiwa kiasi cha pesa kwa ajili ya kila mtu kununua nguo atakavyokuwa amevaa siku ya shughuli. Junior kulizika kwa maandalizi ya Awetu, hivyo naye alikwenda kumwomba Mary waende mjini ambapo alimtaka amsaidie kumchagulia nguo nzuri sana Awetu. Kikweli Junior, unaonekana unampenda sana huyo mchumba wako eh? Ni kweli nampenda, na hii nguo hajui, hivyo atashangaa tu na kufurahi siku ya shughuli ndo nitampatia asubuhi. Wow, na mimi naomba basi nishiriki ili nimwone mpenzi wako. Bila shaka kadi yako ninayo Mary, karibu sana. Walichagua gauni zuri jeupe. Mary akamhakikishia Junior kwamba gauni hilo akilivaa Wetu hakika litampendeza sana. Kwa jinsi ulivyo nionyesha picha yake kwenye simu hii hapa, nguo itampendeza sana. Asante sana Mary, lakini na wewe pia naomba nikupatie 100,000 kama shukrani uandae nguo ya kuvaa. Junior, usijali, mimi nishakata tamaa kabisa ya kupendwa. Nishaachwa kabisa. Wala wacha nipambane tu na hali yangu, wala hata usijali. Lakini hapana, mimi kama rafiki yako nahitaji kukupa furaha mpaka pale utakapokuwa umempata mwenzako. Sio rahisi, usijali bana. Hapa anachukua. Mary mwisho wa siku alipokea na kumkumbatia Junior. Moyoni binti alikuwa anakisemea, yaani katika hilo utanisamehe sana Nuru. Mpango wa kumuondoa huyu mpenzi wake ukikamilika tu nami namtaka Junior. Mwanaume ana upendo kama wote, hata mimi mwenyewe nampenda, sitokuachia Nuru. Alijisemea Mary, na maana kwamba naye alikuwa ameanza kiukweli ukweli sasa kwa Junior kazama, licha ya kwamba alikuwa amepewa kazi na bibi ya Nuru, lakini kaingia mazima. Mapenzi hajaribiwa hata siku moja. Usije kama mtu unataka kujaribu mpenzi wako utalia. Pumbavu.
Basi upande wa nyumbani katika jengo la kifahari nguo zikawa zimeletwa, ndipo kila mmoja kama amejipima na kumpendeza kweli kweli. Yaani niliwaambia kwamba design ni balaa. Feti Fashion waga hakosei katika kuandaa nguo. Hapa tuliokuwa tumeweka oda. Kajua si familia ya hayati Gombwe kakesha usiku na mchana na jeshi la watu wake wanaandaa. Aliongea Mr. Pasco, ndipo wote familia nzima wakawa wamefurahi kweli kweli. Nuru akamfuata Wetu katika chumba anacholala. Binti naye alikuwa anajipima gauni lake la shilingi 45,000 tu na viatu vya shilingi 6,000. Oh, umependeza Mrs. Junior utarajiwa. Wakati Junior akaandaliwa nguo ya suti ya milioni 2. Wewe unayejiita mpenzi wake unavaa malonyalonya tu ya Manzese. Sorry, angalia gauni langu limegharimu milioni 1 na viatu 300,000. Nuru, kwa mimi hiki ni kikubwa sana. Kigoma sikuwahi kabisa kuvaa kitu kama hiki. Hii familia ina upendo sana. Ningevaa kama nyie light kama ningelikuwa nimeshaolewa, lakini bado muda utafika tu sawa. Kumbe bado unajipa moyo wa kuolewa wakati mwenzako ana kifaa kingine. Shoga, tumekosa wote we na mimi. Jiandae kupanda behewa la Kigoma. Aliongea Nuru kisha akawa ameondoka chumbani humo baada ya kumsanifu sana Wetu. Awetu akajitazama kwenye kioo, yeye alijiona kama amependeza tu akalizika kwa sababu kwake ni vikubwa hivyo. Junior, naomba usinisahau mpenzi wangu, tumetoka mbali. Najua kwamba unapitia vishawishi, jikaze tu, mimi usinitoe moyoni. Natamani iwe hivyo, naumia sana juu yako. Alia sana Awetu, alihofu huenda akamuuliza Junior hayo yote aliyokuwa ameambiwa na Nuru, atamkwaza na kumfukuza hapo kwao. Jambo ambalo binti hakuwa tayari, alikuwa anahitaji kuendelea kuishi pale. Awe anamuona Junior wake akiamini kwamba huenda hata kama alikuwa anataka kumwacha, akamshawishi na kuendelea kumpenda. Upande wa nyumbani kwa bibia Jasmine akiwa na kaka yake Alfred na Anima, nao walikuwa wakizungumza. Jumamosi kuna sherehe huko, wamefanya kufuru sherehe karibia milioni 100 imeteketea. Sasa mdogo wangu, huu ndio muda wa wewe kuweza kufanya jambo letu. Sisi madam tumeshasamehewa kesi, wacha tujifanye kwamba hatupo. Preti aone kweli hatupo kumfuatilia, maana ameahidi tukifanya tena chochote kile tutaozea jela. Lakini vipi, umesikia ndo anampa mali za babu yake wa Junior? Hapana, nasikia mali atapewa akimaliza chuo. Akitaka kuoa sio kwa sasa hivi. Sawa, afadhali hakikisha kwamba unampa Junior ya sumu kama tulivyokuwa tumekubaliana. Kaka wala tu usijali, nafanya hivyo yani hata hawataamini, watalia mbwa wale. Yani si wapendi kama huyo Amiri na Samila. Sinawachukia wao kuja kwenye maisha yetu wakaribu furaha yetu yote yani. Anima kusikia hivyo akasimama. Mimi hapana kwa kweli. Plate ndo simpendi hata kumuona. Natamani hata hiyo sumu impate na yeye pia, au mwanae akisha kunywa sumu naye apate pressure, wote wapite hivi yani. Wewe subiri wifi. Uzuri hawajanishtukia leo, nimeenda nimewakuta wakiwa wanaletewa nguo na sisi tumeandaliwa. Ndugu yangu Joina kacheka mwenyewe karidhika, lakini mimi nikacheka usoni tu. Basi daima nguvu moja, tutashinda, tuunganishe mikono ishara ya ushindi. Ajibu Alfred, ndipo wote wakawa wamenyoosha mikono yao kuungana. Alfred, Jasmine, Anima pamoja na Sara. Walipomaliza walijiminia waini na kunywa kwa kushangilia kuwa jambo lao litakwenda kama wanavyotaka wao. Bana, nini itakuwa hatima ya kijana Junior kwenye sherehe hiyo? Na nini mwisho wa ubaya wanaokuwa wanaofanya watu? Lazima waishie pabaya tu. Waliofanya ubaya waliishia pabaya siku zote. Wala maisha hajawahi kucheza mchezo hata kidogo kwenye swala la kufanya ubaya. Director wewe nyuma ya mic, Mamuma Hudu kwenye kalamu. Simulizi Mix ndo ambao wamehusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba wewe unapata simulizi kwa uzuri kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati huo niseme alamzik.